Boy wanakera. Hapana, sisi ni walinzi tosha kwa wao, sisi ndo tunaangalia wao, sisi ndo tunawalinda wao.
Habari yako mtazamaji wa Leaders TV. Leo hii katika kukufikishia habari mbalimbali tumefika katika maeneo ya Nungwi Hamburu ambapo ni uwanja mkubwa ambao matukio mbalimbali yanafanyika. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye pia ni mgombea wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, amesema ameona ipo haja ya kuzungumza na wajasiriamali mbalimbali ili kusikiliza changamoto ambazo wanakutana nazo. Amesema sekta ya utalii ni sekta mama kwa Zanzibar, hususani kwa upande huu wa vijana ambao wamejiajiri ama kujitolea kujiajiri katika sekta hii. Amesema asilimia 30 kwa mwezi uliopita imefikia, na ifikapo mwaka huu kumaliza huenda ikakamilika yale malengo ambayo amejiwekea ya milioni 1 kwa sekta ya utalii. Tumsikilize zaidi.
Ndugu zangu, yako mengi ya kuzungumza kwa sababu serikali ya awamu ya 8 ya Chama cha Mapinduzi imefanya mambo mengi, lakini leo hapa nitazungumza swala moja tu, na kwa kuwa tutapata mikutano ya hadhara ya kimkoa tutazungumza hayo mengine. Swala ambalo leo limetuleta hapa ni kuzungumzia sekta ya utalii, na nyote mnatambua kwamba sekta ya utalii ni sekta mama ya uchumi wa Zanzibar. Asilimia 30 ya mapato yote katika uchumi wa Zanzibar yanatokana na sekta ya utalii. Hivi tunavyozungumza, watalii Zanzibar wameongezeka kwa kiwango kikubwa. Mwezi uliopita wameingia watalii 105,000. Tukiendelea na uingiaji wa watalii katika idadi kama hiyo, maana yake hata lile lengo la watalii milioni 1 tutalivuka hapa Zanzibar. Ni jambo zuri la kujivunia. Lakini nataka nikupeni taarifa kwamba sasa Zanzibar ndio kituo kikubwa cha uingiaji wa watalii. Kiwanja chetu cha Abeid Amani Karume, kiwanja cha ndege, kinaingiza ndege nyingi kuliko viwanja vyote Tanzania Zanzibar na Tanzania bara ukichanganya. Maana yake ni kwamba tuna biashara kubwa ya utalii katika nchi yetu kuzidi ndege zinazoingia Tanzania bara katika viwanja vyote. Maana yake ni kwamba hii ni faraja kubwa kwa sekta yetu mama ya uchumi hapa Zanzibar. Lakini vile vile niseme kwamba lengo letu kama serikali sio kuingiza watalii peke yake. Kuna dhana tunayoita utalii kwa wote. Utalii kwa wote maana yake ni nini? Maana yake utalii umnufaishe kila mmoja wetu. Kwa hiyo tunachotaka kufanya na ambacho tayari tumekianza ni kuhakikisha kwamba sekta hii inanufaisha Wazanzibari wengi kadri itakavyowezekana. Nyinyi kwa mfano mnaotoa huduma za ujasiriamali katika sekta ya utalii, Beach Boys, muweze kunufaika vizuri zaidi na utalii huu.
Wakitoa changamoto zao, baadhi ya mabeach boy na beach girl wamesema uhuru ndio kila kitu katika kazi, sambamba na kupatiwa vibali, lakini pia tozo ambazo zitaweza kuendeleza kimaisha na kufikia yale malengo ambayo wamejiwekea katika sekta hii ya utalii.
Huu ni utalii, tunatakiwa kuuheshimu. Kwa hiyo nani askari yoyote huu kama Uchumi Blue au KMKM au askari mwingine hatuwajui, anakuja beach boy anaongea na mgeni pale, basi anaenda kumkamata makoti, anamfikisha, anampiga pale pale, anamzalilisha mbele ya wageni. Hichi kweli mheshimiwa, itakuwa tunafanya nini hapa mbele ya utalii? Tunaonyesha kitu gani? Na kuomba sana uliangalie hilo. Jengine ninachokuomba mheshimiwa, hapa Nungwi kwa kweli tuna shida kubwa sana. Hivi tunataka utusimamie kwenye eneo letu la makaburi. Tunashindwa mheshimiwa, tunakuomba sisi kama watu wa Nungwi, hizo beach boy tukifanya tukishani tukifa tundazikwa wapi?
Sababu mwingine ni sababu yako Mheshimiwa Rais. Juzi hapa kati kama miezi miwili iliyopita, Kimetangazwa Zanzibar kuwa kitovu cha utalii dunia nzima na kitovu cha amani cha utalii Zanzibar nzima. Kwa hiyo tunaitambua kabisa. Kwa hiyo hatuna sababu kutokupa tena kura ya kutiki Agosti 29 kwa sababu tunaithamini kazi yako. Naenda kwenye kero. Kwenye kero letu kama jamii ya Kimasai, nahisi kwamba sasa hivi watalii kule bara wanaenda kufuata wanyama kwenye mbuga zetu pamoja na Wamasai. Kwa hiyo Zanzibar kuwa uchumi ya utalii bila Wamasai pia hata kuua utalii, kwa sababu Wamasai pia ni kivutio cha utalii hapa Zanzibar. Hatubaguani kwa kabila wala kwa jinsia, tuko pamoja kabisa, tuko marafiki. Kwa hiyo alichoongea mwenzangu, bila beach boy, bila Masai pale beach, sidhani kwamba kuna utalii, kwa sababu kuna vitu ambao wao havijui mpaka tueleze sisi ndio wajue kwamba nimefika Zanzibar.
Wako kutuangalia kwa jicho jingine sisi mabichi girl na beach boy, ili kuweza kutupa amani ya bichi tunavyoenda kufanya kazi. Tunahitaji uhuru. Unajua kwamba baba, uhuru ndo kila kitu, amani ndo kila kitu katika nchi. Pasipokuwa na amani hakuna maendeleo, pasipokuwa na amani hakuna kila kitu. Tunahitaji baba utuangalie katika jicho jingine, katika uwezeshaji wa kazi zetu. Tuna changamoto nyingi bichi, utuangalie sisi wafuasi wako. Serikali ni watu, watu wenyewe ni sisi baba. Wajasiriamali tunateseka sana, tunataka tuweze kufanya kazi kwa uhuru. Wawekezaji wana fursa yao kama wawekezaji katika nchi yetu, lakini na sisi pia wajasiriamali tuna haki yetu pia kama ni Watanzania. Katiba yako unasema Mtanzania ana haki ya kufanya kazi popote pasipo kuvunja masharti ya nchi. Kwa hiyo tunaomba pia fursa hii uchukulie kama vile ambavyo ulivyotuahidi. Unapokuja kutuhitaji na sisi pia tunakuhitaji wewe baba, naomba tuangalie kwa jicho jingine. Sisi pia ni wanawake na unajua tuna watoto wanatutegemea kama sisi tunavyokutegemea wewe baba. Tunaomba pia utuangalie juu ya hili, naongea kwa hisia. Wazungu pia hao wanasema mabichi gali, mabichi boy wanakera. Hapana, sisi ni walinzi tosha kwa wao, sisi ndo tunaangalia wao, sisi ndo tunawalinda wao.
Hapa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akizitolea ufafanuzi changamoto ambazo zimetolewa na mabichi boy hao.
Tuelewane, watalii wanaokuja sasa hivi Zanzibar kwa wingi wanachohitaji kutoka kwetu ni nini? Mambo makubwa matatu. La kwanza, wanataka usalama wao. Mtalii yoyote akipata athari za kiusalama, tutawapoteza wengi, wataacha kuja. Na siku hizi mnajua kuna social media, kuna mitandao. Lolote linalotokea, kaibiwa mtu, kanyanyaswa mtu, kapigwa mtu, kafanywa hivi, iko kwenye mitandao dunia nzima. Kwa hivyo jambo la kwanza ni usalama wa watalii. Jambo la pili, wanafuata fukwe zetu nzuri. Sisi Zanzibar tuna fukwe nzuri sana, duniani hakuna kama hizi. Wanatoka watu mpaka Marekani wanakuja huku, wanafuata vivutio vyetu vya utalii. Jambo la tatu wanalolifuata katika nchi yetu ni utamaduni. Wanapenda utamaduni, iwe utamaduni wa bidhaa zetu hizi tunazowauzia, iwe utamaduni wa ngoma zetu, iwe utamaduni wa kuwapaka hina, iwe utamaduni wa kuwaona Wamasai. Yote mambo haya wanayapenda wao. Sisi kama serikali tunachotaka nini kutokana na utalii? Ndio ile nilosema mwanzo, tunataka utalii huu uwe kwa wote. Utalii uwe kwa wote, maana yake faida ya utalii imguse kila mtu mmoja wetu. Faida ya utalii tuguse sisi Wazanzibari, isiwe wale wenye mahoteli tu. Sasa ndo maana nyinyi ma beach boys, ma beach girls na wengine mbalimbali lazima wanufaike. Sasa ushauri wangu, na hili si ushauri, nitaielekeza kamisheni ya utalii wafanye mambo yafuatayo. La kwanza, lazima nyinyi muwe mna vyama vyenu vilivyosajiliwa.
Mtambuliwe na wanachama wenu waweze kutambulika. Halafu baada ya hilo tuhakikishe kwamba mnakuwa na maeneo rasmi ya kufanyia biashara zenu. Tutengeneze kutumia kamisheni ya utalii, tujenge maeneo mazuri ya kufanya biashara zenu. Lakini hiyo haiondoi kwamba kuna lile swala la kuwatembeza watalii. Ni sehemu ya utalii, ni sehemu ya ajira kwenu, nalo tulisimamie lifanyike vizuri. Kila mmoja wenu akiwa na kitambulisho, ikitokea tatizo tunajua aliyesababisha tatizo ni nani. Kama alivyosema kiongozi wenu hapa kwamba kuna wakati nyie ndio mnawakamata, nyinyi wenyewe mnakamatana kupelekana polisi, lakini kwa bahati mbaya mtu akifika kule anatoa hongo, anaachiwa, kama alivyosema pale. Tunayatambua hayo. Kero nyingine ni tozo na kodi ambazo hazina uelekeo mzuri, leo hivi kesho vile. Tutahakikisha kodi ni nafuu, tozo ni nafuu na zinaeleweka, hazibadiliki badiliki. Lazima wao polisi wa utalii walinde amani, siwe wao ndio tatizo la amani. Haiwezekani. Hayo nayo tutayakomesha kwa sababu tunahakikisha kwamba lazima kila halmashauri iwe na maeneo ya kuzikana, iwe na vituo vya mabasi, iwe na masoko, viwanja vya wazi, maeneo ya kuchezea watoto. Ndio kazi za halmashauri za wilaya na manispaa zetu hizi za mijini. Kwa hivyo lazima tusimamie hayo na nakuhakikishieni tutayasimamia hayo kwa kujenga serikali za mitaa madhubuti zaidi kuliko zilivyo hivi sasa.
Ripoti kutoka Leaders TV, mimi ni Mariam Khair. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.